International curriculum and the local curriculum.
Meanwhile, campaign activities in Kariobangi North Ward have intensified with just 5 days remaining to the by-election. 16 candidates have been crisscrossing the area, selling their agenda to the electorate. DCP party aspirant David Wanyoike received a major boost from Kinyua Wairatu, a prominent businessman in Embakasi, who urged residents to turn out in large numbers and demonstrate solidarity with the DCP candidate. Elsewhere in Roysambu, young people have been encouraged to step forward and pursue leadership positions. According to Mogambi Ndirangu, a youth leader, civic education and active voter registration among youth is quite important.
Nataka nikuwe kiongozi wa kusikiza wananchi, kwa sababu hakuna mtu anakuaga perfect. Siku ya leo nilikuwa kwa barabara door to door, tukisalimia watu, tukiongea na wananchi, tukisikiza shida zao na vile tunafaa kuimprove hata kwa sera zetu. Sera zetu ziko sawa za DCP, na kitu moja hata party leader wetu anatuambiaga lazima tusikize Wakenya. Sasa tunatembea tukisikiza Wakenya ndio tujue hata tukichukua hii uongozi vile tutasaidia mtaa yetu.
To urge everyone and Kariobangi residents, let us take this chance and show solidarity. Kwa hivyo watu wote wa Kariobangi tunataka tuwaombe mukubali kuamuka hiyo siku, and don't fear anybody because we are behind you, na hakuna mtu ako above the law hata kama ni nani. Kwa hivyo msiuziwe uoga na msiogope mtu yeyote.
Well, we expect a free and fair process. We expect a peaceful process. Hatutaki kuona vita, hatutaki kuona mambo ikienda vile haifai kuenda ama kuenda mbali na sheria.
To do a civic education to the young guys, the young Gen Zs, so that they can understand what is this vote, how worth is this vote, so that we can make change to this constituency and to this country. So I would urge everyone who doesn't have registered, who haven't registered, to come forward and register as a voter so that we can make change of this for this country.
Moving on, the government needs to